Basi bwana, nguvu ya wifi mtu imeonekana mara baada ya Zuchu kumshauri Diamond Platnumz ahakikishe anamjengea nyumba Esma Platnumz wifi yake. Hii kauli ameitoa Esma mwenyewe bana. Kuna raha yani ukimpata wifi ambaye hana roho ya kwa nini, lakini pia hii huenda ikampa nguvu sana Zuchu kwenye familia, akazidi kupendwa na mawifi bana. Asikwambie mtu, yani fanya ufanyavyo, lakini swala la kupendwa na mawifi inabidi ulipambanie, japo mawifi ni watu ambao wanatajwaga kwamba hawapendekagi, mwisho wa siku utajikuta unaumia mwenyewe ukihangaika nao sana. Hawa ni watu ambao bana. Esma Platnumz amewahi pia kuitwa Yuda kwa namna ambavyo amekuwa akionekana kama ana unafiki fulani hivi kwa mawifi zake, lakini mimi simlaumu kwa sababu yani haiwezekani Diamond Platnumz anaachana na Wema halafu yeye bado anabaki anampenda Wema, inawezekanaje? Halafu huo muda Diamond Platnumz ana mahusiano na Zari Boss Lady, time Diamond ana mahusiano na Tanasha. So Chibu akimpiga chini Zari, inabidi pia Esma wifi ukate kwa Zari. Haijalishi alikuwa anakusifiaje sifiaje, unajua mawifi bana wana sifa nyingi sana ise. Yaani leo Esma anamsifia sana Zuchu akiwa pamoja, siku akipigwa chini akiwa na mwingine Esma anamsifia huyo huyo. Sasa sio kesi, mimi nilikuwa nakurudisha nyuma kidogo, halafu tuendelee na kile ambacho amekizungumza dada yake Diamond Platnumz. Wakati Diamond Platnumz kwenye maisha yake amekuwa ni moja kati ya majamaa ambao wanapambana sana kuhakikisha familia yake, mamake mzazi Bi Sandra, dada yake kipenzi Esma Platnumz wanaishi poa. Aliwahi kumwahidi Esma Platnumz kumjengea nyumba, kumpa zawadi ya nyumba, haijalishi itajengwa ama itanunuliwa, lakini amewahi kumwahidi hilo jambo. Muda mrefu kidogo tumewahi kuizungumza, lakini Esma Platnumz kupitia interview ambayo ameifanya kwenye birthday yake anasema kwamba amefurahi kuona Zuchu amemkumbushia kakake kipenzi, kwa sababu ndio zawadi ambayo Diamond Platnumz ameitoa kwenye birthday ya dada yake huyo kipenzi, kwa kumwambia pia kwamba anakazia tena kwamba atampa zawadi ya nyumba, kwa sababu hawezi kumpa zawadi ya magari na vitu vingine vidogo vidogo, kwa sababu hata Esma mwenyewe anaweza kununua. So yeye anachokifanya atampatia nyumba ya thamani kubwa ambayo ataishi vizuri na familia yake, watoto wake. Kuna leo na kesho mama anaweza kaondoka kavuta au vipi? Watoto wanabaki wapi? Kwa maana hii Platnumz dai ameahidi akiwa na mkewe Zuhura, na amekazia kwamba Zuchu ndo alimkumbusha, na alikazia pia kwamba hakikishe Esma anapewa nyumba kama zawadi. Hey, hey, hey. Zawadi kubwa ambayo watu wengi naamini tumezizoea kwa Diamond Platnumz, na mimi pia nilikuwa mmoja wao aise. Nilikuwa nategemea kama Diamond Platnumz atatoa zawadi ya gari kama tulivyomzoea kwenye sherehe ya dada yake Esma. Lakini kizuri ni kwamba amefikiria mbali, lakini pia nimependa namna ambavyo Zuchu amecheza nafasi yake kama mke kama wifi mtu, kwa kumshauri pia bibi wake kuhakikisha wifi anapewa zawadi kubwa kama hiyo, kwa sababu wanasema Waswahili dalili ya mvua siku zote ni mawingu. Yani tunajua kama wifi ana roho fulani hivi nzuri, tunapimana kwenye hizi mambo bwana. So isije kawa Zuchu bana unatuektia, unatuigizia. Mnaingia kwenye ndoano huko mambo yanakuwa tofauti kabisa. Yani wifi apate hata shilingi 10. Lakini sasa hivi nimeona pia jumbe za Watanzania wengi mnapongeza kwa hiki ambacho amekifanya Diamond Platnumz, lakini wengi mnampongeza Zuchu kwa sababu hii ni advantage unaichukua bana. Elewa kwamba mtazamaji, sio story. Wewe pia ukiwa kama mwanamke unatakiwa ujue kitu gani ambacho unatakiwa kukifanya unapokuwa na bibi wako ambaye mjaoana, unapokutana na mawifi zake. Hakikisha unakuwa kipaumbele pia. Kutana na mawifi zako na mpamba bibi wako, mpe wifi 10,000 bana, mpe wifi 20,000 na kwa inasaidia. Mpe wifi laki, hivyo inategemea na matatizo yake. Yani usipende kukutana na wifi zako halafu unawaacha hivi hivi. Sasa watakumisije, watakupigiaje promo kuhakikisha harusi inaharakishwa. Kutana na wifi zako, embo pambe kidogo na naongea na bibi wako bana, tumpatie wifi 10,000 kidogo anywe soda na nini, yani jarishi hata buku kama ipo basi mnachezesha bana. Hivi ndivyo Zuchu alivyoweza kumpamba na kumpanga Diamond Platnumz hakikisha anaitoa hiyo zawadi. Lakini pia wifi mtu Esma Platnumz amefurahi sana baada ya kusikia hili jambo linakwenda kutendeka na kila kitu kitakaa sawa kwenye mstari. Diamond Platnumz tunasubiri aitoe hiyo nyumba ili sisi hapa tuje tukujuze kwamba oi, ile nyumba tayari dada yetu kipenzi Esma akashapewa na maisha.
Yanaenda poa kwa upande wako. Unaweza kuniandikia ujumbe wako sasa hivi kutokea place yoyote ambayo unaitazama Hot Chamber. Ni weekend vibe imeanza fresh sana. Usisahau huu ni mwezi wa makopakopa. Bana, kama hauna mwenza tuzungumze.